Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Ehe, bwana, mambo ni mazito, mambo ni mazito kweli kweli, hata sijui nianzie wapi. Bwana, siku ya jana mwanamuziki Zuchu ambaye anafanya muziki wa Bongo Flava Tanzania akiwa chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao. Zuchu bwana aliweka kwenye Insta story yake ndinga aina ya Range ambayo wengi waliona pale na mashabiki mbalimbali walimpongeza Zuchu kwamba hongera sana Mama Kwikwi, Mama Sukari kwa kununua renji. Tumeona wasanii wengine wananunua renji, wananunua ndinga mbalimbali, lakini hawaweki wazi. Sasa jambo ambalo limeshangaza mashabiki na wadau mbalimbali wa mziki wa Bongo Flava Tanzania ni pale ambapo mwanamuziki Diamond Platnumz maarufu kama Simba Babalao ambaye ni bosi huyo wa mwanamuziki Zuchu, mtoto wa Mama Khadija Kopa, Mama Mipasho. Diamond bwana ameandika ujumbe mrefu kweli kweli baada ya Zuchu kuonesha renji ambayo aliinunua siku hiyo ya jana. Sasa Diamond Platnumz ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: Unajua kunifanya nitembee kifua mbele. Ehe. Unajua kunifanya nitembee kifua mbele Zuu. Alafu akaweka pale alama ya lavu, mambo ya makopakopa hayo, na akaendelea kwa mbele akaandika kwamba akasema kwamba naomba kuanzia leo nirasimishe rasmi kwamba, anasema kwamba Renji ni gari maalum kwa ajili ya queens wote wapambanaji mjini wakiongozwa na mwanamuziki Zuchu. Akamtagi kabisa pale Zuchu, akaweka na kapicha fulani pale, lakini pia kwa mbele kidogo akaweka kaua. Lakini pia mtazamaji, unaweza kusoma vizuri hayo maandishi yanaonekana hapo juu, kitu ambacho Diamond Platnumz amekiandika baada ya Zuchu kuonesha renji ambayo ameinunua siku hiyo ya jana. Na wengi wameenda mbali na kusema kwamba hapa bwana hili ni dongo zito hili ambalo Diamond Platnumz amerusha kwa mwanamuziki Harmonize Konde Boy. Kwa sababu siku chache ambazo zimepita Harmonize aliposti ndinga aina ya renji kama hii ambayo Zuchu ameinunua. Harmonize aliandika ujumbe ambao ulizua gumzo kweli kweli. Harmonize aliandika ujumbe akasema kwamba kama mwanamuziki hujawahi kumiliki renji ama mwanamuziki umiliki renji, futa namba yangu kwenye simu. Huo ulikuwa ni ujumbe wa mwanamuziki Harmonize. Harmonize aliandika ujumbe akasema kwamba mwanamuziki kama hujawahi kununua renji ama mwanamuziki kama hujawahi kumiliki renji, ni vyema ukafuta namba yangu kwenye simu. Huo ulikuwa ni ujumbe ambao mwanamuziki Harmonize aliandika. Lakini pia nimepita pale kwenye ukurasa wa Instagram wa Wasafi, lakini pia ukurasa wa Instagram wa Juma Lokole, naye nimeona ameposti pale, nikaona pale kuna comment ya mwanadada anaitwa Fatuma. Fatuma akiwa Mwanza anasema kwamba kiukweli Diamond Platnumz ameamua arushe dongo zito hili kwa mwanamuziki Harmonize kwa sababu Harmonize na yeye anamiliki renji kama hii ambayo Zuchu ameinunua. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya jamaa anaitwa Bakari akiwa Singida anasema kwamba kiukweli Diamond Platnumz ameamua kurusha dongo zito hilo kwa mwanamuziki Harmonize. Unaona kabisa hapo mambo ni mazito kweli kweli. Dongo hilo kwa mara ya kwanza kabisa Diamond Platnumz ameamua kurusha kwa mwanamuziki Harmonize. Jamaa anaitwa Jackson. Jackson amecomment pale kwenye ukurasa wa Juma Lokole anasema kwamba kiukweli wasanii acheni kurushiana vijembe. Simba kama Simba sio poa kurusha kijembe kwa mwanamuziki Harmonize kisa tu msanii wako Zuchu kununua renji ama kumiliki renji kama inavyoonekana hapo. Lakini pia Zuchu ameenda pale kwa Diamond Platnumz. Zuchu kama Zuchu amecomment pale akaweka emoji za kucheka tu baada ya post hiyo ambayo Diamond Platnumz ameiposti kwenye Insta story yake. Unaona kabisa mambo ni mazito kweli kweli. Lakini pia mwanadada Zuchu amekuwa ni mwanadada ambaye anafanya vizuri kweli kweli kwenye game ama kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania. Ukiangalia miongoni mwa wasanii wa kike ambao wanafanya muziki, unaona kabisa kwamba Zuchu ndiye mwanadada ambaye sasa hivi kama ndo ameshikilia kabisa game ama kiti cha muziki wa Bongo Flava Tanzania.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.